Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumatatu, juma la tano la Kwaresma. Masomo ya leo yanatualika tuwe watu wa haki. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Danieli, tunaona simulizi la Suzana. Tunaona wazi jinsi mtu asiye na hatia anavyoweza kusingiziwa kwa uongo na hata kuhukumiwa bila haki. Wazee wale walipaswa kuwa walinzi wa haki, lakini wanageuka kuwa chanzo cha uovu. Hii inatufundisha na inatuonyesha picha halisi ya dunia ya leo, mahali ambapo wakati mwingine wenye mamlaka wanatumia vibaya nafsi zao na wasio na hatia wanateseka. Lakini pamoja na yote hayo, Suzana anatufundisha jambo kubwa: kubaki mwaminifu kwa Mungu hata katika hali ngumu. Anachagua kufa kuliko kutenda dhambi, na mwisho wake Mungu anaingilia kati na kumtetea kupitia Danieli. Hii inatukumbusha kuwa Mungu haachi ukweli ushinde milele. Daima mwenye haki na ukweli atatetewa. Katika somo la Injili nayo inaendelea na mstari huo huo wa ujumbe, inaendeleza ujumbe huo huo, lakini sasa tunaona sura nyingine ya Mungu, uso wa huruma. Mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi analetwa mbele ya Yesu ili ahukumiwe. Kwa mujibu wa sheria alistahili adhabu kali, lakini Yesu anabadilisha mtazamo wake. Yeye asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Kwa maneno haya anawafanya wale waliokuwa tayari kuhukumu wajitazame ndani yao wenyewe. Hatimaye wote wanaondoka na Yesu anabaki na yule mwanamke, si kwa ajili ya kumhukumu bali kumuinua na kumpa nafasi ya kuanza upya. Hapa tunaona kuwa haki ya Mungu haiendi kinyume na huruma yake. Badala yake, huruma yake ndiyo inayomrudisha mwanadamu katika haki. Katika haya masomo ya leo tunapata mwanga mkubwa katika maisha yetu ya sasa. Mara nyingi huwa tuko haraka kuhukumu wengine kwa maneno, kwa mitazamo au kwa hata kimoyomoyo, bila kujua ukweli wowote ule. Wakati mwingine tunakuwa kama wale wazee au Mafarisayo, tukitafuta makosa ya wengine huku tukisahau udhaifu wetu. Lakini pia kuna nyakati tunakuwa kama Suzana au yule mwanamke, tunasingiziwa, tunaanguka au tunajikuta katika hali ngumu zinazoweza kutufanya tujisikie hatuna thamani. Katika hali zote hizi, masomo ya leo yanatupa mwaliko kumtumaini Mungu anayetetea wasio na hatia na pia kukubali huruma yake Yesu inayotupa nafasi ya kubadilika. Hiyo tunaalikwa tuwe watu wa haki, tuwe watu wa kumtumainia Mungu. Hivyo katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaitwa kujichunguza kwa kina. Je, mimi ni mwepesi kuwahukumu wengine? Je, nibaki mwaminifu kwa Mungu hata ninapopitia majaribu? Je, ninakubali huruma ya Mungu na kuanza upya? Yesu anatualika leo si tu kuacha dhambi, bali pia kubadilisha mioyo yetu. Tuwe watu wa haki, lakini watu pia wa huruma. Mwisho leo tunaona mtu katika masomo ya leo tubaki na ujumbe huu kwamba Mungu husimama upande wa ukweli na haki, lakini pia hutoa huruma kwa wenye kutubu. Hivyo nasi tuchague ukweli, tuishi kwa haki na tuwe vyombo vya huruma kwa watu wengine, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Tumsifu Yesu Kristo.